Salama tu, habari yako?
Salama, tunaitwa Abigail Joseph.
Nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Jordan. Sio nikusaidie nini tafadhali?
Well, nadhani hapa ndipo nyumbani kwa mtoto Tandi.
Ya, ndio hapa. Je, kuna taifa gani kuhusu wewe? Maana yake nimetoka kumfuata shuleni sijamkuta. Na unaponiona hapa nataka kwenda kutoa ripoti kituo cha polisi.
Oops, sorry, excuse me. Ni mimi ndiye nilikuwa naye. Kuna sehemu tulienda naye.
Wewe binti, uko timamu kichwani wewe? Nakuuliza, uko timamu? Hivi unawezaje kumchukua mtoto wa mtu bila hata kuwajua wazazi wake? Na wewe Tandi, ulikuwa wapi? Nakuuliza Tandi, ulikuwa wapi?
Please, naomba msamehe. Ni mimi ndo na makosa. Msamehe, huyu mtoto hana makosa. Mimi ndo na makosa. Please.
Unajua bado niko njia panda. Yaani kwamba ilikuwaje? Yaani unajua hilo ndio swali ambalo silipatie majibu. Ilikuwaje? Na wewe Tandi mwanangu, kwa umri wako uliokuwa nao hivi ulishindwa kabisa kunisubiri nije kuchukua kama unavyochukua siku zote?
Don't panic on her, okay? Nitakueleza kila kitu. Mimi ndio na makosa. So put all the blame on me. Nitakueleza kila kitu. Mtoto mzuri, njooni kuagiza huko shuleni kwenu.
Shikamoo.
Maraba. Vipi, unawafahamu wanafunzi Trisha na Bella?
Eh, nasoma nao darasa moja.
Okay, sasa nenda kaniitie, kawaambie mama yenu mdogo amekuja kuwafuata.
Sawa. Nyinyi mnaenda wapi?
Kule kununua miogo.
Basi kabla mjaenda kununua miogo, mama yenu mdogo amefuata yuko huko chini ya mti. Kwani mnaenda wapi leo?
Ah, tunaenda bichi. Ah, kweli nimekumbuka mama mdogo alisema atupeleka bichi.
Eh, basi twendeni wote, mimi si rafiki yenu.
Sawa, ukiruhusiwa sawa, maana sisi tushaombewa ruhusa mapema.
Basi sawa, basi nyinyi tangulieni, alafu mimi nitakuta nenda kuaga, sawa eh?
Sawa.
Rehema, mwenzako mimi leo sirudi darasani. Baba akuja kuchukua naenda huko kucheza.
Kesho mwalimu akiuliza utawaambia nini? Mimi kama jenza nitawaambia umetoroka ndugu yangu.
Mimi sitoroki, nitamuomba ruhusa mwalimu na ataniruhusu.
Au sitafute baba utajua mwenyewe.
We Tandi, unaenda wapi muda huu?
Mwalimu, mama amenifuata nipeleke hospitali.
Hospitali? Kwani wewe unaumwa?
Mimi na matatizo kila wakati natakiwa nifanyiwe vipimo na amenifuata niende hospitali.
Mdogo, shikamoo. Marhaba jamani, watoto wangu hao. Sasa sikilizeni. Tunawahi foleni, sawa? Haya, ingieni kwenye gari.
Habari yako mama?
Salama tu mwalimu, nadhani taarifa zangu unazo.
Ndiyo, na nilikuja kuhakiki kama ni kweli, maana unaweza ukamkabidhi mtoto kwa mzazi asiye sahihi.
Oh, usiwe na wasiwasi kabisa, mimi ndo mhusika wao mkuu.
Nashukuru.
Asante sana mwalimu, kazi njema.
Haya, nawatakia safari njema huko mwendako.
Shukran sana. My lovely babies, tumefika beach. Wewe unafanya nini humu katika gari na uliingia saa ngapi?
Bella aliniambia mnakuja bichi, sasa ndo na mimi nikataka kuja kucheza nao.
Hivi hufikirii kama nyumbani kwenu watakuwa wanakutafuta? Una mawasiliano nyumbani kwenu? Kwa sababu sisi tutachelewa kurudi.
Ndio.
Haya, nitajie namba nyumbani.
07 15 56 56 22.
Muda umekwenda sasa, naomba tuondokeni. Mmesha enjoy vya kutosha.
Mama mdogo, tuendelee kidogo.
Tukae kidogo, mimi nyumbani sigombezwi.
Kesho ni siku ya shule. Haya, inabidi tuondokeni. Haya, twendeni tuwai.
Abigail. Hivi inakuwaje mpaka sasa hivi hujarudi na watoto nyumbani wakati unajua kesho ni shule?
Da Babra, tusamee. Yaani sisi tuko njiani tunakuja sasa hivi, usiwe na wasiwasi.
Hapana, tatizo sio kuwa na wasiwasi. Huu sio muda wa watoto kuwa nje ya nyumbani na kesho watakuwa waende shule. Na isitoshe watoto wangu wana nidhamu ambao wameshaizoea. Hebu naomba urudishe watoto nyumbani haraka sana.
Tutakuwa huko sasa hivi. Tandi, nisikilize kwa makini. Inabidi niwarudishe Trisha na Bella kwa sababu mama yao anawahitaji. Halafu kisha nitakurudisha wewe, sawa?
Sawa.
Tandi, baki humu humu kwenye gari. Nakuja nikupeleke nyumbani, okay?
Sawa.
Haya, na nyie shukeni, mama yenu asije akakasirika. Nadhani mmeona sababu ya mimi kutokuwapelekeni.
Tandi, shuka basi twende naye mara moja kasalimie.
Sijali, nitakuja siku nyingine.
He he he. Hebu acheni michezo yenu, twendeni mama yenu akawaone.
Poa, msalimieni mama eh.
Haya.
Da Babra, ulivyonuna, yaani tafikiri nimetoka kuwauza.
Hili ndio jambo unalolikimbia wewe. Kuwa na familia sio kitu cha mchezo.
Asa hayo ni maneno ya kuniambia mbele ya watoto kweli?
Nyie nendeni ndani muende mkajiandae kufanya homework zenu.
Haya, bye.
Baadaye ya mdogo.
Haya, bye, good night.
Okay, you too.
Unajua hawa watoto wana ratiba zao. Tena sana sana katikati ya wiki kwa sababu ni siku zao za kwenda shule. Wana ratiba zao. I want you to know that.
Sawa dada, lakini hayo ni masala ya kunisema mimi mbele za watoto. Na kati unajua fika situation yangu mimi na Lamek.
Nakwambia hivyo ili ujue uchungu wa familia. Wewe uliamua kuishi maisha yako hivyo. Sasa usiharibu watoto wa wenzako.
Yamekuwa hayo da Babra. Naomba unisamee. I'm pretty sorry. Haitojirudia tena. Yaani hii leo ndio mwanzo na mwisho. Lakini mimi nilifanya hivyo kwa kufurahisha watoto dadangu tu. I'm very sorry. Ila kuna mtoto mwenzao, naomba niwahi nimwaishe kwao.
Rafiki yao huyo mtoto ulivyomchukua ulitoa taarifa nyumbani kwao?
Yeah. Hapo sasa ndipo patamu. Kwa sababu yule mtoto aliingia katika gari yangu bila mimi kumuona. Ila nilipomuona tu nikatoa taarifa nyumbani kwao papo hapo. Ila wanalifahamu hilo tayari.
Umeona sasa jinsi utumie akili eh? Pale pale alivyoingia kwenye gari yako, kwa nini hukumchukua ukampeleka nyumbani kwao direct? Alafu ndo kaendelea na mambo yako?
Naomba tu lawama zote nitupie mimi kwa sababu kuna namba niliwasiliana nayo na akajitambulisha kama mke wako. Yeye ndo alinitoa mimi wasiwasi.
Tandi, nenda ndani.
Msamee bure tu. Unajua watoto wana vitabia fulani hivi vya kufanya vitu ambavyo hawajui baadaye matokeo yake.
Usijali Abigail. Ili mradi kapatikana salama ni jambo kwa kushukuru sana. Maana yake nishaingia na wasiwasi kabisa.
Pole sana, msamee tu kwa sababu yeye bado ni mdogo, hajui alitendalo.
Okay, nakutakia jioni njema.
Na wewe pia.
Asante.
Samahani,